Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna video nyingi sana zimesambaa mitandaoni ambazo zinamuhusu Malaika, lakini vile vile zinamuhusu Harmonize. Sasa hii ndio issue ambayo imepelekea sasa hivi mpaka watu wameanza kumzungumzia Malaika kwa namna moja au nyingine. Tunaweza tukasema kwamba kuna watu wanamzungumzia in a very positive way, lakini kuna wengine wanamzungumzia in a very negative way. Wengine hawakupenda tu issue ya Malaika kuwa na ukaribu na Harmonize, wakiwa wanahisi kwamba huenda kuna mahusiano kati yao. Kwa hiyo watu wengi sana wamemshauri na kumsihi Harmonize kwamba Malaika sio mwanamke ambaye yeye anastahili kuwa naye katika mahusiano. Umeona bwana, lakini kuna wengine wamekuwa wakimsema kuhusiana na swala zima la muonekano wake. Umeona ukizingatia kwamba Malaika ni mwanadada ambaye ana bonge moja la shape, lakini shape yake ni kwamba yuko na makalio. Umeona bwana, na hii issue inakuja kidogo kuleta ukakasi kutokana na kwamba mwili wa Malaika hauko proportional. Na ukiangalia makalio alikuwa nayo na miguu yake ni vitu viwili tofauti, kwamba kuna watu wanaanza kumsema vibaya kwamba eti Malaika bwana na miguu miembamba. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana sasa hivi huko mitandaoni. Umeona? Sasa hii bwana, moja kati ya vyombo vya habari hapa Tanzania kwenye upande wa habari za burudani wametoa rai au wito kwa wadada ambao wanaenda kufanya plastic surgery kwa ajili ya kuenhance mionekano yao, kwa ajili ya kwenda kuongeza, kujiongeza, kujiboost, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata muonekano fulani wa kupendeza zaidi. Basi wakienda kufanya hizo surgery wasisahau baadhi ya maeneo. Umeona bwana eh? Na moja kati ya wadada ambao moja kati ya watu ambao ni watangazaji katika redio ya Bongo FM amezungumzia hilo. Kuna mwanadada amesema kwamba Malaika ni mwanamke mrembo, yuko na bonge moja la shepu, lakini kama ameenda kufanya plastic surgery basi ameenda kuongeza tako sawa, lakini basi ahakikishe pia anaongeza na miguu, kwa sababu miguu yake inaonekana ni miembamba ukilinganisha na saizi ya kalio ambalo yuko nalo. Lakini kwenye upande wa miguu kidogo mambo tofauti, yani imekuwa miembamba mno.
Tunatengeneza hizi shepu, tusisahau na miguu. Hela.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho huyu mtangazaji amekizungumza kwamba iwapo kama bwana wadada wameamua kwenda kutengeneza shepu ni jambo la heri, lakini wakitengeneza shepu wasisahau na miguu. Yani kama mwanamke akienda kutengeneza shepu basi hakikishe pia anatengeneza pia na miguu iwapo kama ana miguu miembamba. Yeah, so kutokana na swala hilo basi ni kwamba hiyo imekuwa ni moja kati ya video ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni na wadau ni wengi sana wamekuja kuizungumzia, na hii issue ya miguu ya Malaika kuonekana imekuja kuonekana zaidi mara tu baada ya hizi video ambazo ameshuti na Harmonize. Nadhani unafahamu kwamba hivi karibuni bwana, kulikuwa kuna project ambayo Malaika alikuwa amesimama kama video vixen katika hiyo project ambayo ni wimbo unakwenda kwa jina la Wangu, wimbo ambao Harmonize ameshirikishwa na Marioo. Umeona bwana, huu wimbo wa Wangu ni wimbo ambao Konde kashirikishwa na Marioo. Sasa katika hii track ni kwamba ndipo ukimtazama vizuri Malaika, kwa sababu alikuwa amevaa kama kaptula fulani hivi ambapo miguu yake ilikuwa iko open, yani ilikuwa iko exposed. Kwa hiyo wadau wakawa wanaangalia wanasema kwamba bwana, hii miguu ya Malaika na huu mwili ambao yuko nao juu haviendani. Umeona bwana, lakini pia vile vile kuna video nyingine ambayo ilikuwa inamuonyesha Malaika akiwa yupo na Mwijaku. Umeona kuna video fulani hivi ambayo Mwijaku alikuwa yuko na Malaika wamesimama barabarani wanazungumza, kuna nadhani walipata dili, nadhani hii ilikuwa ni kazi. Sasa wakati wanazungumza ni kwamba Malaika pale pia miguu yake bwana, watu wengi sana wameipiga screenshot na kuizungumzia, lakini ndo kama nilivyokuambia kwamba wanaizungumzia in a very negative way kwamba miguu ni miembamba, haiko proportional na shape aliyokuwa nayo. Umeona bwana. Sasa hapa kuna page zimekuja kuripoti. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana, mnapoenda kutengeneza shape kumbukeni na miguu basi. Alafu hapa kaandika kwamba bwana, msikimbilie tu kutengeneza makalio jamani, mkumbuke na miguu. Sasa ngoja nikusome comment ambazo zimejitokeza baada ya huo mjadala kuanzishwa huko mitandaoni. Umeona bwana. Maana kama unavyoelewa kwamba wabongo bwana, hivi ndio vitu ambavyo wanapenda. Sasa issue ya shepu ya Malaika na miguu yake kuwa membamba ni vitu ambavyo vimezungumzwa sana, lakini sasa hivi vimepewa highlight zaidi kutokana na kwamba Malaika umaarufu wake umeongezeka zaidi baada ya kuonekana kwamba yuko close na Harmonize, hususan ndani ya siku mbili hizi. Sasa hapa bwana, kuna wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho watu wamekizungumza au vimezungumziwa redioni kumuhusu Malaika. Kwa mfano hapa kuna mshikaji anaitwa Yasini Emmanuel.
Michael anasema kwamba bwana, hizo pesa za Uturuki bora wangeenda kuwasaidia hata yatima. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hizo pesa za Uturuki bora wangeenda kusaidia yatima. Unajua kwamba plastic surgery wana inagharimu sio chini ya milioni 10, 20 au 40 hivi kutokana na surgery ambayo unayofanya. Lakini sio tu kwamba inagharimu, pia vile vile ni delicate. Yani ni surgery ambazo ziko very delicate kwamba ukienda kufanya surgery lazima utulie. Umeona, lazima ukae hata zaidi ya mwezi kwa ajili tu ya ku gain. Umeona bwana, zile neva zirudi sehemu yake na uwe una feelings katika eneo ambalo umefanya surgery. Watu wanasemaga hivyo. Umeona bwana, so sio kitu kidogo. Sasa kuna mdau hapa anasema kwamba hizo pesa zote ambazo anatumia kwenda kuboresha mionekano yao kwa kufanya surgery ni heri hata angeenda kutoa sadaka kwa watoto yatima. Kuna mtu anasema bwana, huu ni wivu tu. Mwanamke mguu wake hauna shida yoyote, ila ni hawa tu wengine wana roho zao mbaya. Umeona bwana, kwa kuna baadhi ya watu wameona kama vile ni wivu tu bwana, wanamzungumzia mtoto wa watu vibaya bila sababu, mguu wala hauna shida yeyote. Umeona? Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana amekuwa kama Joyce Wowowo. Kuna katuni nadhani ambazo zilikuwa zinachorwa zamani kwenye magazeti, ndo watu hapa wanasema kwamba amekuwa kama Joyce Wowowo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba da, bwana, hebu mwacheni jamani huyo mnyaturu wa watu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba inaonekana kwamba Malaika ni mnyaturu. Sasa kuna mtu hapa amesema kwamba mwache tu mnyaturu wa watu. Kwa mtu hapa anaitwa Maurida. Amekuja ameandika kwamba bwana, huyu dada naye siku hizi amekuwa na ujuaji. Imekuwaje anamzungumzia mwenzao bila sababu za msingi? Kuna mwingine hapa anaitwa Rahma amekuja amecomment ameandika kwamba huyu Rahma yeye ameandika kwamba Waswahili kuna kitu hawajajua, wanadhania kwamba kuwa na makalio makubwa ndio kuwa na shepu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema da, bwana, kiukweli huyu dada kwa kweli na hiyo shepu yake kweli miguu ni midogo, amekuwa mieyusho. Kwa msemo kwa kweli wanasahau miguu na inakuwa ni vituko. Kwa hiyo kila mtu amekuja kuandika issue yake. Kuna mtu anasema bwana, shepu hizi, aha, hapa hamna kitu, hiyo sio shepu, ni kichekesho. Kwa mtu kumbe wanaendaga kutengeneza shepu ila milioni 10 hawana. Ajabu sana hii. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kwa kifupi huyu Malaika hana mvuto kabisa, yani kama sanamu ya Michelini. Kuna mtu ameandika hivyo. So kila mtu bwana hapa amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na kitu ambacho kimetokea, kuhusiana na muonekano huo mpya wa Malaika. Watu wengi sana wamekuja wamedis miguu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna wengine wamesupport, kuna wengine hawajasupport. Bwana, imekuwa ni mtafaruku, mambo yamekuwa ni mixer mixer. Ukiwa kama mdau, je, wewe hapo kwa upande wako ukimtazama Malaika unaona kwamba shepu yake ikoje, iko sawa au la? Na je, anatakiwa kukumbuka miguu nayo pia kaifanyie surgery kuongeza ukubwa wa miguu yake? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.